Mimi naitwa Nuru Okanga na niko hii Jacaranda. Na before niongee mambo yangu, kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Babu Owino kwa kunisupport kwa sababu tarehe 16 napeleka mahari kwa kina bibi yangu, na Babu Owino so far ameniwekea 20, Junet akaniwekea 30. Ali Hassan Joho ambaye anakuja kuwa deputy party leader wa ODM jana akaniwekea 50,000. Nataka kuwashukuru. Raila Odinga Simba yenyewe 120. Mimi nawashukuru sana, muendelee kunishika hivyo. So tarehe 16 napeleka hiyo mahari. Nashukuru pia Eugene Wamalwa, nimeongea na yeye kaniambia mimi kama kijana yake ya mkono atanipeleka kwa kina bibi yangu. Basi hapo nimetoka. Nataka niambie huyu jamaa wa DC, mkubwa wa DCI anaitwangwa nani? Simjuangi jina mzuri, sijui huyu eh?
Amin. Amin.
Amin. Nataka niambie Amin, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mkubwa wa DCI, lakini hiyo njia unachukua, hiyo mahali unaelekea, kwanza kusema ati Orengo ni corrupt. Mimi nataka niambie Amin, ikiwa hapa Jacaranda, Orengo tangu akuwe mbunge hajaiba 10 bob, hata shilingi moja Orengo hajaiba. Nimesikia juzi ukisema ya kwamba Orengo anatetea watu wa corrupt kwa sababu yeye ni corrupt. Mimi nataka nikuambie Amin for free hapa Jacaranda, ama mimi Nuru Okanga nakuambia bila uoga, bila kuogopa na bila kuweka matusi, ninakuongelesha kama wewe mkubwa wa DCI. Wale watu inafaa washikwe kwa mambo ya corruption ni Musalia Mudavadi, Wetangula, huyu mama Aisha Juma na Didmus Barasa. Hao watu ndio tunajua ni corrupt, lakini Orengo, George Aggrey Orengo, George Aggrey Orengo, narudia, George Aggrey Orengo si mfisadi. Na ukitaka kujua Orengo si mfisadi, enda huko umshike, kwa sababu ulisema next unaenda Siaya. Mimi nataka nikuashue, kushika Orengo ni kama kushika Raila Odinga. Mimi nakwambia ukweli. Unajua nyinyi mmekuwa na tabia ingine ati watu wa Azimio wakiongea mnatokea na vitisho na vitisho na vitisho. Hizo vitisho wachaneni nazo.
Msaidie.
Orengo si mwizi. Na ukitaka kujua, enda Siaya uulize watu wa Siaya Orengo ni nani, watakuambia.
Mwambie.
Labda ile kitu umesema Orengo, ile kitu naonanga hapa Kenya anateteanga Raila. Sasa ile Raila ameibiwa kura, yeye ndiye anakuanga mstari wa mbele kwenda kotini. Labda hiyo makaratasi tunasema ameiba, lakini pesa Orengo hajaiba. Ile mali Orengo ako nayo ni pesa yake ya jasho yake. Kuna hapa matajiri wamepata pesa kwa corruption, watu wamekula pesa ya Kimwarer, watu wamekula pesa ili nini?
Na hajashikwa. Na
Auongei. Mvua inaua watu, mvua inaua watu. UDA wanaenda kuchaguana, wanaona uongozi ni kitu ya maana kuliko maisha ya mwanadamu, na pesa ilitengwa, Gachagua wakakula.
hajashikwa.
Gavana hapa Nairobi
Sakaja.
Sakaja alikula pesa ya nini?
Hajashikwa.
Saa hii mvua inaua watu, wameathirika, hawaongei mambo ya nini, wanasema tu ni kutenga, na watu wetu wanakufa.
Wanyamaza.
Ndio maana waliambia mchague Raila Odinga, hamkusikia.
Wakasikia. Wazee wanalia.
Saa hii wewe unafuatana na Orengo na pesa ili nini? Watu wametomba nayo mabibi, hauongei,
Mwambie. Hakuna kuficha kitu hapa.
hauongei.
Ongea yote.
Ongea mambo ya nini, pesa ilienda wapi? Na ni pesa yetu, si yenu. Ongelesha watu pesa ili nini? Ruto alipeleka wapi? Alijipiga kifua akasema ameongea na Mungu, hakuna mvua.
Na mwenyewe inanyesha.
Mvua ndio inaua watu, hizi manyumba hazikaliki. Alafu nyinyi mnakuja kwa media kutusumbua ati mnataka kushika Orengo. Mimi nawaambia, unajua mimi nitakuwa upinzani mwingine hatari sana, hatari, na ninawaonya msipoachana na Orengo. Kucheza na Orengo ni kama kucheza na Raila Odinga. Hiyo nimekuambia for free. Thank you very much. Sitaki nikasirike nipite hapo.